Hawa walianzisha vurugu kutokana na mwanafunzi mwenzao ambaye alikutwa ana simu ya mkononi kinyume na taratibu za shule, na walinzi walipoichukua ile simu ili waiwakilishe kwa viongozi wa shule, mwanafunzi yule pamoja na wenzake waliweza kufanya fujo na kuwapiga mawe walinzi. Lakini hata hivyo zitumika nguvu za kadri za walinzi wa shule hiyo kuwadhibiti, na hatimaye wakanyang'anywa ile simu na kufikishwa kwenye uongozi wa chuo wa shule, ambapo mwanafunzi huyu alipewa suspension, yani alisimamishwa shule na kukabidhiwa kwa wazazi wake. Lakini wanafunzi wenzake walipokuja kubaini kwamba mwenzao amesimamishwa shule, basi ndio hapo wakaanzisha vurugu na kuanza kudai kwamba mwenzao arudishwe shule, kwamba ameonewa, kwa nini mwenzao amenyang'anywa simu. Na hapo vurugu ilivyotokea na uharibifu wa mali ulivyokuwa unaendelea, ndipo ilibidi jeshi la polisi liingilie kati, na hata jeshi la polisi lilipofika hapo, na wenyewe walirushiwa mawe, na ambayo yalihusisha na walimu kupigwa mawe, na polisi walitumia nguvu za kadri kuweza kurudisha hali ya usalama mahali hapo, na wanafunzi 30 tayari tunawashikilia kwa ajili ya kuwahoji. Aidha, imeonekana kwamba ni kawaida ya